Yes, ni kikosi cha Young Africans ambacho kipo katika uwanja wa mazoezi Dodoma. Tayari kikosi hiki kiko tayari kuivaa Dodoma Jiji katika uwanja katika mechi yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo licha kwamba Young Africans imewasili katika mji katika jiji hilo la Dodoma, lakini ukweli ni kwamba wachezaji wao ambao ni the key players, tunamzungumzia Max Nzengeli pia tunamzungumzia Clatous Chota Chama, lakini pia Kenneth Musonda wako katika listi hiyo, watakosa mchezo huo kufuatia majeraha ambayo waliyapata katika michezo kadhaa iliyopita. Itakumbuka kwamba Clatous Chota Chama alipata majeraha katika mchezo wa ule dhidi ya TP Mazembe, nyama za paja, tunazungumzia hamstring, alipata majeraha ya nyama za paja, lakini pia kwa upande wa Djigui Diarra naye hatakosa mchezo huo, na yeye pia ni kutokana na changamoto za nyama za paja, anazungumzia hamstring, kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kikiwaumiza sana wachezaji wa mpira wa miguu. Na so far so good ni nyakati ambazo pengine kimsingi Young Africans inahitaji of course ina dream kuwa bora zaidi, kuwa ni timu tishio zaidi, na ukweli ama uhalisia ni kwamba kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, kila kitu kinaonekana kuwa vema, na hicho ndicho ambacho kinaonekana katika uwanja wa mazoezi. Coach ambaye tunamzungumzia Sead Ramovic akiwa na benchi lake la ufundi wanajaribu kwa kila iwezekanavyo kuweza kuifanya Young Africans kuwa timu tishio, timu bora, timu ambayo itakwenda kupigania ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa ni the title contenders ama the title defenders, kwa maana tunazungumzia kuhusu watetezi wa ligi ambao wanataka heshima ya kurudisha ligi ambayo walishinda msimu uliopita, na this time around wanatamani of course kuweza kuregain hiyo status. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho of course kina make sense in one way or another. Wachezaji unaowaona hapa ni wanajeshi wa Young Africans, wako vizuri, wako timamu na wako tayari kuweza kuitumikia Yanga katika mchezo huo. Tunafahamu juu ya ugumu wa mchezo wa Dodoma Jiji, hususan katika uwanja wao nyumbani. Ni timu ambayo inajituma kwa asilimia nyingi sana, ni timu ambayo of course ina wachezaji wengi wazuri, na in fact ni kwamba shughuli itakuwa ni nzito kesho. Hakuna ambaye of course anaweza akasema kwamba pengine shughuli itakwenda kuwa nyepesi. No, shughuli itakwenda kuwa ni nzito na ni fighting spirit ya wachezaji ndio kitu pekee ambacho na namna ambavyo watafuata maelekezo ni kitu pekee ambacho kitaweza kuwasaidia Young Africans kuweza kuondoka na pointi tatu muhimu. Tunafahamu vyema juu ya ukosekanaji wa Djigui Diarra. Ni mchezaji ambaye of course ana vitu vingi sana, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji ambaye amethibitisha hilo katika michuano ya kimataifa akiwa na timu yake ya taifa ya Mali, lakini pia ni mchezaji ambaye amethibitisha katika michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup akisaidia Young Africans kutinga katika hatua ya finali katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia akisaidia timu yake Young Africans kutinga katika hatua ya robo finali msimu uliopita CAF Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini this time around ama this season situation yake haiko vizuri, ana of course majeraha ni kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua, na so far so good, pengine utakuwa ni wakati nzuri wa yeye kuweza kufanya training na kufuata maelekezo, lakini kutokana na jopo la madaktari wa Young Africans likiongozwa na mganga mkuu tunamzungumzia Moses Etutu, yeye ni head of course medical department, ameeleza kwamba ya Djigui Diarra atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 3 hadi 4, na of course na hii ni kutokana tu na namna ambavyo atajitunza akiwa nje ya uwanja. Tunafahamu vyema kama coach anaeleza kwamba mchezaji atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 hadi 4. Hiyo inategemeana pia na namna ambavyo mchezaji mwenyewe ataweza kujilinda. Tunatambua vyema wachezaji ni binadamu, of course sometimes wanakutana na wapenzi wao, na kama mchezaji mwenye majeraha haishauriwi na si kiafya sana kuweza kukutana na mpenzi, kitu ambacho pia kinaweza kusababisha majeraha yako achelewe kupona. Na this time around tunazungumzia pia juu ya uwepo wa wachezaji kadha wa kadha ambao nao kimsingi wamekuwa katika kiwango ambacho kiwango kizuri so far. Pacome Zouzoua akiwa na Dar es Salaam Young Africans second season, fantastic player, amazing and a crucial one. Tunamzungumzia juu ya uwepo wa Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye amefika katika msimu huu mkubwa amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Kiwango anachokionyesha this time around kimekuwa ni kiwango cha kuridhisha. Fantastic Duke Abuya naye yuko vizuri. Of course ni hizo ni nyembe za Young Africans. Hao ni wana makomando wa Young Africans ambao target yao ni kuweza kuhakikisha inakuwa timu inakuwa bora zaidi. Target yao ni kuweza kuhakikisha wanakuwa of course better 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 better. So wanaweza pengine kwa namna ambavyo walivyo kushindana na Dodoma Jiji ikiwa timu inakosa key players kama watano au wanne, au of course Khalid Aucho na wachezaji wenzake watakwenda kuisaidia Young Africans kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Of course ni kitu ambacho tunapaswa kusubiria kwa hamu sana kutazama, of course kuweza kuona namna gani ambavyo pengine timu inaweza kuwa bora zaidi, na so far so good, inawezekana timu ikawa bora kwa namna moja. Tunafahamu vizuri juu ya uwezo walionao Young Africans, tunafahamu vizuri juu ya madhaifu pia walionao Young Africans.
So madhaifu aliyokuwa nayo wakaweza kuyadiscover, wakaongeza of course makini katika eneo la umaliziaji, passes zikawa na kukawa na accurate passes. In fact ni kwamba Young Africans of course itakwenda kuwa na performance ya hali ya juu sana, no doubt. Tunatambua vyema juu ya uwezo wa Ronaldo Clement Mzize, Wonder Kid wa Young Africans. Tunatambua vyema uwezo wa Ronaldo, of course Prince Mpumelelo Dube katika eneo la ushambuliaji, wamekuwa na wachezaji ambao ni wonderful kweli kweli, uwezo wao ni mkubwa sana, fantastic players, wonderful, na of course ni silaha hizo ama vifaa vya Young Africans ambavyo kimsingi kila kitu kinaweza kikatokea kesho katika dimba lile la CCM Kirumba, na of course ni mechi ambayo of course kila mmoja anatamani kuiona, mechi ngumu, mechi iliyojaa hisia kali, mechi ambayo of course ina mashaka makubwa, na hii ni kutokana tu na uwezo wa Dodoma Jiji, na top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara anatokea pale Dodoma Jiji, mchezaji mwenye uwezo mkubwa Suleiman Hamis. Of course ameonyesha uwezo wake this season, fantastic player, anajitahidi kupambana kwa ajili ya timu na of course ni kijana ambaye uwezo wake umekuwa ni mkubwa zaidi, na so far so good this time around. Coach Sead Ramovic anafahamu pia juu ya uwezo wa mchezaji huyo, pengine kitu pekee ambacho angeweza kushauri kwa upande wa benchi la ufundi ni kuweza kuwa makini na mchezaji huyo, ni kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji anakuwa protective, analindwa throughout the time, otherwise basi kuna uwezekano mkubwa Young Africans kuweza kuadhibiwa, kitu ambacho pia sidhani na sina imani kama of course technical bench la Young Africans linatamani kuona mchezaji wao akiingia kambani ama pengine akiruhusu tunasema akiruhusu za nyavu zao kuweza kutingishika. Inawezekana katika football ukifanya makosa unaadhibiwa. Ukifanya makosa there is no way out. There is no way you can sort your problem. Otherwise uta concede goal na itakwenda kwa impact kubwa sana kwa msimu, kwa matokeo ya mwisho, na itakuwa ni kitu ambacho so far so bad ni kitu cha kujifunza pia na kuwa nacho makini. Clement Mzize Waridi, huyu bwana mdogo Dennis Richard Nkane, wonder kid mwingine ndani ya kikosi cha Young Africans, uwezo wake ni mkubwa, fantastic performance, wonderful. Itakumbukwa vizuri sana kazi aliyoifanya Nasreddine Nabi, kocha zamani wa Young Africans ambaye alibadilisha kila kitu, na ilikuwa ni wakati nzuri, wakati ambao Young Africans imekuwa ni timu tishio, timu ambayo ina namna nyingi ambazo wanafanya ili kuweza kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Ni kocha ambaye alitumia kila aina ya kipaji alichokiona Tanzania, aliipa nafasi Young Africans kwa ajili ya vijana wakina Kibwana Shomari, Dennis Nkane, Dickson Job. Hao ni vijana ambao of course walipata majina makubwa wakiwa na Young Africans, na so far so good. Ni kazi kubwa iliyofanywa na Nasreddine Nabi. Tunafahamu vizuri juu ya uwezo wao. Clement Waridi Mzize, wonderful performance, incredible and fantastic. Katika training session unaona jinsi ambavyo timu ilivyo serious, na huyu ni Khalid Aucho, fantastic player, fantastic player, fantastic player, na hicho ndicho ambacho kinaonekana katika uwanja wa mazoezi. Hapana shaka tunafahamu juu ya uwezo wa Ronaldo, Israel Mwenda, tunafahamu pia juu ya uwezo wa Ronaldo of course,